Hii ni Mtoro TV.
Thumma kalla sawfa ta'lamun. Kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin latarawuna al-jahim thumma latarawunaha 'ayna al-yaqin thumma latusalunna yawma idhin. La ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sadiqul amin, alaiha nahya wa alaiha namutu alaiha nubathu insha Allah ta'ala min al-amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi. Salatu abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhim. Wa farij anna ma nahnu fihi bisiri asrar. Bismillahir rahmanir rahim. Biniyatil maghfirah. Al-Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi wasallam ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi ajma'in. Allahumma athibna bima qara'nahu min al-Qur'an. Allahumma dhalika thawab min nabiyyina Muhammad al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi azwajihi wa dhurriyyatihi wa jamil mu'minina wal muslimat, khasatan shaykhuna Sheikh Musa. Allahumma ij'al fidalaha minan nar, Allahumma ij'al fidalaha minan nar, Allahumma ij'al fidalaha minan nar, Allahumma ij'al fakaka lahu minan nar wa min adhabil qabri wa min ahwal al-qiyamah, jama'ana wa iyyahum fi dari karamatika wa salamatika ma ibadika salihin. Allahumma rabbana ighfir lana wal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun halimun jawadun karimun ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Rabbana ighfir lana li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Kabuli bijahi rasul.
Naam, miongoni mwa eneo hilo makaburi haya ni miongoni mwa hilo eneo la msikiti.
Bas. Aha. Ha?
Taratibu zetu ni kufanya utaratibu wa kuyahamisha makaburi haya. Tupo kwenye harakati hizo na inatuia ugumu ni gharama, lakini muda wote inshallah tutafanikiwa ili kupisha maendeleo zaidi ya msikiti. Haya, karibu tulione jengo kwa kupanda na ngazi ile. Haya, tunapanda huko kwa kuangalia maendeleo ya ujenzi wa ghorofa ambalo kalizindua.
Tunapandia wapi?
Allahu akbar. Acha tu twende tu.
Tunapandia hapa?
Shekhe, karibu tupande, tunapandia hapa. Bismillah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Shekhe, harakati ndizo hizi. Tumetumia siku ya mita chache sana kwenye eneo letu kwa sababu ya makaburi. Eneo letu ni kubwa sana. Tukifanikiwa kuhamisha makaburi, mikakati iko mbele mingi ya kufanya maendeleo, ikiwa ni elimu, ikiwa ni tiba, ikiwa ni afya, yataendelea.
Inshallah Mwenyezi Mungu atawajalia.
Hatua yetu ni hii ambayo umeiona. Naam.
Ikianza kazi, desturi ya kazi kama hizi, na hata baadhi ya wakazi watapisha.
Naam. Baadhi ya wakazi.
Watapiga na kuuzieni na kuuzieni na kuuzieni.
Mashaallah. Mashaallah.
Almuhimu tu sisi kuonyesha nia.
Mashaallah.
Uzoefu niliokuwa nao mimi sio mtu wa kizamani, lakini mara nyingi mambo kama haya yanataka azma tu, kama nilivyosema pale chini.
Sawia.
Kwa idha azamta,
Sawia. Fatawakkal.
na Mungu huyafanya mwenyewe haya, lakini tuna nia. Tukiwa na ile nia ya kweli utaona tu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mmoja pekee yake anaweza kusimamisha gorofa kama ile pale, si mtu mmoja tu.
Mtu mmoja.
Wengi sisi tunashindwaje?
Inshallah. Azma.
Nia tu, ni azma tu. Ukiazimia na ukapanga muda, Basi unajikuta unakwenda kidogo kidogo, tunapokezana vijiti, tunafika. Mara aitu aiban min uyubi nasi kanaksul qadirina ala tamami, alisema bwana mmoja yule. Basi inshallah Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi,
Amin.
atuwepesishie mambo yetu haya, na sisi tufanye kama aliofanya waliotutangulia, tupate fadhila zake na tukiondoke we tumeacha legacy sisi huko nyuma, kwa sababu hata Ibrahim alivyoomba jina lake libaki, waja'al lisana sidqin fil akhirin, akaambiwa jambo dogo, tunaenda kajenge Maka, ndo akaenda kujenga ule msikiti, mpaka leo tunafanya michezo Ibrahim, yeye na mkewe na watoto wake.
Amin. Amin. Inshallah. Masha.
Kila kinachofanyika pale ni mdako, hapa Ibrahimu, hapa Ismaili, hapa mamake Ismaili, ndio yale yanayofanyika kule na linabaki jina lake.
Mchezo.
Na sisi inshallah tukifanya haya litabaki majina yetu kama tunaowataja kina Sheikh Msusa na wengineo.
Inshallah. Amin.
Al-Fatiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wallahi mimi nashukuru kwa ziara hii na kukaribishwa.
Mashaallah. Mashaallah.
Asante. Mzee Kawambwa aliniambia amin, ukipenda usijitie shughuli.
Naam, wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa, wana Firdaus TV tukiwa tunatoka juu kwa ajili ya kutazama jengo hili la msikiti huu wa Msusa hapa maeneo ya Mbagala rangi tatu, ikiwa leo ilikuwa ni harambee ikiongozwa na Sheikh Alhadi Walidi Omar bin Kawambwa ambaye ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye tulikuwa naye leo siku nzima hapa tangu sala ya Ijumaa tulikuwa naye hapa akiwa ameswali hapa. Siku ya leo imekuwa ni baraka kubwa na imekuwa ni fursa kubwa sana siku ya leo hii, siku kubwa, siku ya maana kabisa, siku ambayo Alhadi alikuwa hapa katika maeneo haya. Sheikh Alhadi Walidi Omar bin Kawambwa, asalamu alaykum. Kwanza pole na kazi.
Wa alaikum salam. Wallahi nashukuru.
Sawa, lakini unaondoka ukiwa na taswira gani leo? Kwa sababu leo tunaweza tukasema ni mara ya kwanza kufika hapa maeneo haya ya Masjid Msusa hapa Mbagala rangi tatu. Unaondoka ukiwa na taswira gani ikiwa
Kwanza namshukuru Mungu kwa kuwafikisha ziara hii kwa kiasi kikubwa na pale tulipofikia.
ndio? Ndio.
Tunasema alhamdulillah ala kulli hal. Lakini taswira na picha naondoka nayo ni harufu ya mafanikio na mwanzo wa maendeleo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jambo si dogo, ni jambo kubwa kama iliona, japokuwa lina haja ya gharama, lakini hakuna gharama kubwa zaidi ya nia ya azma.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naondoka ilhali nikiwa nafurahi kwamba katika mkoa wetu, kata hii ya Kibonde Maji, tunakwenda sasa kupata msikiti wa kisasa, msikiti wa ghorofa, msikiti utakaokwenda kumaliza kero na mahitajio ya kiibada ya jamii inayozunguka katika eneo husika.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo naondoka na sura kama hiyo, lakini kikubwa naendelea tu ya kuhamasisha waumini, wakazi, majirani kuungana pamoja katika kutekeleza mradi huu ukamilike inshallah.
Ndio. Ndio. Wito sasa kama shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, shehe wetu wa mkoa huu wa Dar es Salaam, wito wako sasa, labda kuna watu wengine pia, misikiti mingine pia wanatamani kwamba sisi tunampataje shehe, anafikaje kwetu hapa, mbona hatuna njia yote labda ya kumpata, na sisi haja tufanye kile ambacho kama alichokifanya pale Masjid Msusa pale Mbagala rangi tatu, tunafanyaje? Wito wako ukoje kwa baadhi ya maimamu?
Kwanza ni kuwatoa wasiwasi, milango ya Sheikh Walidi iko wazi, na Sheikh Walidi ile awe shekhe wa mkoa ni kuhakikisha anawahudumia wakazi wa Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wasio na wasiwasi, labda tu ni kuwasiliana mapema na kupanga tarehe na kuyapanga mambo tutakwenda.
Ndio. Ndio.
Lakini cha pili, wito wangu, twende sasa katika maendeleo. Misikiti mingi Dar es Salaam ni bado ya zamani, majengo yashachoka, na tuondoshe sasa ile fikra ya kukaa tukategemea zaidi wafadhili na wahisani kuliko kutanguliza zile nguvu zetu sisi.
Ndio. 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 Ndio.
Sisi wenyewe tunaweza, kama tulivyosema hapo ndani msikitini, kidogo kidogo tunaweza tukaungana, na hatimaye hata akitokea wale watu wenye uwezo mkubwa mpana wanaweza kutusaidia na kujazia pale ambapo sisi tumepungua.
Ndio. Ndio, basi nikushukuru na huwai ukapumzike shehe.
Asante.
Leo ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shehe Walid Alhadi bin Kawambwa ambaye Alikuwepo hapa katika maeneo haya ya Masjidi Msusa hapa, Masjidi Msusa Mbagala rangi tatu, ikiwa amefanya harambee kubwa sana hapa katika kuchangia huu msikiti ambao unatakiwa ujengwe ghorofa, unatakiwa ujengwe msikiti wa juu, unatakiwa nafasi iwe kubwa zaidi kutokana na baadhi ya watu waliokuwepo maeneo haya ya rangi tatu hapa. Lakini pia hatibu wa siku ya leo ambaye ni Sheikh Ali Mbwela. Sheikh Ali Mbwela, asalamu alaykum. Kabla hujaondoka Sheikh Ali Mbwela, ningekuwa nimefanya makosa kabla sijazungumza chochote na wewe.
Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaykum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Sawa, tunakutana mara kwa mara kwenye harakati mbalimbali hasa za dini hii ya Kiislamu, lakini harakati hii ya siku ya leo hapa kwa ajili ya harambee hii ya ujenzi hapa, umeonaje siku ya leo hii harambee tangu muda ambao unafika, kwa maana umefika mapema sana?
Ujenzi wa msikiti ni jambo ambalo wajibu kwa kila Muislamu, kwa sababu basic ya Waislamu huwa nianzia msikitini. Sehemu yoyote ambayo haina msikiti haina shiar, haina nembo ya Uislamu. Na vile ulivyo msikiti ndivyo unavyoashiria Waislamu wa hapo wakoje. Kwa hiyo tumekuja katika kunyanyua nembo ya Waislamu inayodhihirisha kuwepo kwetu katika eneo letu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abariki jambo hili, alitie kila la kheri, atuwezeshe kufanya hili na mengine mengi katika mambo ambayo yana maslahi ya dini yetu, yana maslahi ya dunia yetu, ili tuweze kuishi kama raia wema katika taifa letu, lakini pia waja wema mbele ya Mwenyezi Mungu muumba wetu, kwa sababu kupitia msikiti ndio tunaweza tukatengeneza jamii iliyokuwa bora, jamii ambayo haitendi makosa yasiyokuwa ya lazima, kwa sababu kila unaloliona kosa katika jamii, kosa hilo pia ni kosa ndani ya Uislamu. Kwa Uislamu ukiwatengeneza watu kutokea msikitini, watakuwa raia wema katika taifa lao. Bila shaka vurugu, matatizo, majanga yataondoka yenyewe na tutakuwa wema katika taifa letu, ili tuweze kumwabudu vizuri Mwenyezi Mungu muumba wetu, na hatimaye tuwe peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiyama. Na hili ndiyo lengo letu la kuwepo hapa. Tumuombe Mwenyezi Mungu alikubali hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Basi nikushukuru sana Sheikh. Ni Sheikh Ali Mbwela ambaye alikuwa ni khatibu wetu wa siku ya leo hapa maeneo ya Masjidi Msusa hapa Mbagala rangi tatu, ikiwa ni jambo kubwa kabisa limefanyika hapa siku ya leo. Lakini pia tunaye pia ni mwenyeji wetu ambaye tulikuwa naye siku nzima tangu asubuhi akiwa anakaribisha watu hawa na hawa, atakuwa amechoka mno mwenyeji wetu ambaye tunazungumza naye hapa mambo mawili matatu. Dakika kadhaa tutakuwa naye hapa tukiwa tunazungumza naye maneno mawili matatu, naye atazungumza experience yake na atatuambia siku ya leo kitu ambacho yeye anaondoka nacho, au kitu ambacho yeye leo amefurahikwa nacho, au kitu ambacho leo yeye kimefanya labda hawe hivi ambavyo alivyo. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ungetujuza jina lako ingekuwa vizuri zaidi.
Masha Allah. Jina langu Yusuf bin Said Khamis.
Ndio.
Ni kiongozi mwandamizi katika msikiti huu wa Msusa.
Ndio. Kiongozi mwandamizi katika msikiti.
Mwandamizi.
Naam, naam, na jambo kubwa sana kumpata kiongozi mwandamizi, kwa sababu nilikuwa naongea na wageni tu, tukiongozwa na mgeni mashuhuri ambaye alikuwepo hapa, shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam na baadhi ya watu wengine. Sasa we kama mwandamizi wa msikiti huu, jambo hili kwanza lilianza kuratibiwa lini? Kwa maana mpaka leo hii kwamba Sheikh Walid afike hapa na mambo yaende kama yalivyokuwa.
Kwa kweli jambo si la muda mrefu, limekuwa la ghafla ghafla. Na furaha zetu pamoja na ughafla hatukupata kuliahirisha kwamba tufanye hiki, tuandae hiki, hapana. Jambo la ghafla limekuwa la kheri na limekuja ghafla, japo shekhe na taarifa zetu na mwaliko wetu, ila bado kwetu sisi ni ghafla. Ni ndani ya wiki moja tu.
Mashallah.
Ndani ya wiki moja tu na siku zake chache. Huo ndo muda wake uliotokezea mpaka kukamilika jambo. Naam.
Lakini sasa jambo hili mpaka sasa hivi unaona wewe unapata picha gani kwamba harambee imefanyika kama hivi, kilichopatikana kimepatikana kile, unapata picha gani kwamba kuelekea kumalizia hichi ambacho kilichokuwepo huko juu, kwa maana hili jengo la ghorofa, kwa maana siku ya leo tu harambee leo tu kilichopatikana kile ambacho kimepatikana?
Masha Allah, walillahi alhamdu. Kuhusu siku ya leo na harambee iliyopatikana, kwanza nimefarijika sana. Neno la mtu mkubwa ni dawa. Hakuna neno geni alilolitumia shekhe wetu, maneno ni yale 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 yale, lakini neno litoka kwenye kinywa cha mtu mkubwa linakuwa dawa. Nimeona Waislamu wote na waumini leo walikuwa na utulivu mkubwa sana.
Na wameisikiza vizuri hotuba yake Sheikh wa mkoa, na kila mmoja amehamasika kwa somo alilolitoa, maendeleo vitu vitatu: maendeleo ya ukuaji, maendeleo ya mabadiliko na maendeleo ya nini? Ya maendeleo, mapinduzi. Watu wote wameelewa kama mimi, na na furaha tena tunaweza kufanya kwa njia aliyotupa, tunaweza kufanya jambo letu kwa muda mchache sana. Naomba harambee aliyoifanya Shekhe kupitia watu wengine na redio yako na TV yako online waone kitu hiki kokote waliko. Tumeambiwa ni wajibu tu kujenga msikiti kupitia vitu vya kisasa. Akaunti hizi mzibebe na mzionyeshe kwa watu wengine kheri ambao hawakuihudhuria, wazione na waweze kufanya. Msikiti wetu ni huu hapo na ghorofa mbili. Msikiti una ghorofa mbili.
Hii ndio picha halisi ya msikiti wetu.
Ya mashallah, hiyo ndio picha halisi ya msikiti wetu. Na sasa tuko hapa tu,
Na ndio sasa.
tunakwenda hapa kwa uzinduzi wa Shekhe aliofanya, ni kutuzindulia kufanya hii kazi ya kumwaga zege ghorofa ya kwanza, kisha baada ya hapa tuweze kwenda ghorofa ya pili. Msikiti uweze kuchukua watu 1200.
Na umehemewa hapa maana umezungukwa na wafanyabiashara wengi sana wa rangi tatu.
Umehemewa sana, ndo maana harakati ya uongozi kulifanyia haraka liwe jambo muhimu, hata likiwa la muda mrefu, ila azima kubwa ipo kukamilisha hizi ghorofa. Naam,
Lakini Sheikh Walid amekuja kama hivi ambavyo umeona, lakini kuna neno ambalo alikuwa amezungumza pale, amesema kuwa kuna Ijumaa 2 mpaka 3 nitarudi tena hapa katika msikiti huu. Unahisi kwa nini amezungumza hivyo? Amesema amekuahidi kabisa yeye kama yeye bila wewe kumwalika, kwa maana sasa safari hii kwa sababu nimeshakuja, kuna Ijumaa kama 2 3 nitakuja tena.
asante. Hiyo ni neno la hamasa sana. Mimi naona ni ahadi yake ni neno la hamasa kwetu viongozi, lakini na waumini, kwamba tumeachiwa 1,200,000 kwa ziara yake. Atakaporudi baada ya Ijumaa 2-3 tuweze akute tumekamilisha au akute tunaendelea na hiyo kazi moja kwa moja. Hamasa kubwa, mimi naona neno lake ni hamasa kwetu na ibra, mazingatio. Sheikh atarudi, alichokianzisha kimefanyika wapi? Kimefanyika wapi? Basi ni kama hivyo. Hiyo ni hamasa kwetu.
Sawa, la mwisho la kumalizia hapa naona CRDB Benki, hizi ni namba za CRDB Benki.
Hii ni